Nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Hey, ima Baba, ima Baba, sema Baba, yeah. Mikono yangu mimi nina. Dear Lord, we come here today, Lord God, with our heads bowed down, Lord God, and on our knees, Jesus Christ. See, Lord God, I need you today, Lord God. We need your power, Lord God. We need your power, Lord God. We need your anointing, Lord God, to touch this man of God, Jesus Christ. Lord God, I pray, Lord God, whatever he says, Lord God, whatever he says, Lord God, whatever he does, Lord God, I pray that, Lord God, it is you, Lord God, that is using him today, Lord God. I pray for your Holy Spirit, Lord God, to come down today, Lord God, and touch him, Lord God, into him, Jesus Christ. Whatever he says, Lord God, whatever he does, Lord God, let it not be him, Lord God, but let it be the Holy Spirit, Lord God, through him, Lord God, that is speaking, Lord God. Let it be the Holy Spirit, Lord God, through him, Lord God, that is doing, Lord God, what he wants to do today, Lord God. I pray, Lord God, that the Holy Spirit, Lord God, use him today, Lord God. He is your vessel, Lord God. His heart is open up, Lord God. His body is open up, Lord God, and he is ready to receive you today, Lord God. He's ready to receive you today, Lord God. He's ready to receive your power today, Lord God. In the name of Jesus, we pray, Lord God. Amen.
Tupigie Yesu makofi tafadhali.
Clap your hands.
Thank you so much.
Bila kuponda muda, tunaenda kwenye neno la Mungu.
Without taking long, we go to the Word of God.
Tunaenda kwenye hiyo verse yetu
We're going to the verse,
We go to the verse,
Ya ni Marko nafikiri
ya Marko
which is in the book of Mark.
which is in the book of Mark, chapter 10,
10.
27.
verse 27.
Marko, kama mtu mmoja yuko tayari anaweza kusoma hapo.
For those who already found it, you may read it.
Ni Marko Yohana? Ni Marko, ya. Kuna mtu ameona hapa tafadhali?
Has anybody seen it?
Kusoma kile kitabu cha Marko 10 na mstari wake wa
23.
17,
27, 27.
wa 23.
Na saba mama.
Marko 10 mstari wa 27.
Ndio ni hapo.
Neno la Bwana linasema, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Amen.
Amen.
Tuseme amena.
Say amen.
Yesu akawakazia macho.
Jesus looked at them.
Hilo neno tu, Yesu akawakazia macho.
Just that word, Jesus looked at them.
Baada ya kuwakazia macho
After looking at them,
akasema,
he said,
kwa wanadamu haiwezekani,
with men this is impossible,
bali kwa Mungu sivyo,
but not with God.
maana yote yawezekana kwa Mungu.
All things are possible with God.
Nina swali kubwa hapa.
I have a huge question on here.
Acha niulize.
Let me ask,
Mtu akisema
if somebody say,
gari inatembeaka barabarani,
the car is usually on the street,
si kila mtu anajua gari inatembeaka barabarani.
do each one of us know that?
Mtu akisema
If someone say,
mwanadamu anakulaka chakula,
a human being usually eat,
anamwambia usi unasema nini bwana?
you will ask yourself, what are you saying?
Si mtu anakulaka chakula, kila mtu anakulaka chakula.
Doesn't a human eat?
Si kitu ya kuambia mtu hicho.
It's not something to tell someone.
Sasa hapa
So here,
Yesu amekaza macho
Jesus looked and he said,
akasema kwa mwanadamu haiwezekani,
for humans it's not possible, But to God is possible.
Lakini kwa Mungu inawezekana. Kulikuwa shida hapa.
There was a problem here.
Walikuwa wajui hao watu.
There were a problem here.
Walikuwa wajui.
They did not know.
Ingekuwa wanajua, Yesu angesema.
If they knew, Jesus would have not said it.
Alisema, kwanza alikaza macho.
He said, He first looked.
Baada ya kukaza macho, watu
After looking, these people,
hawajui.
they don't know.
Acha sasa niwaambie.
So let me tell you,
Kwa mwanadamu haiwezekani,
for human it's not possible, but to God is possible.
lakini kwa Mungu inawezekana. Kinachonishangaza ni kwamba
What surprised me is that
huduma hii
this service,
wamechagua verse hii
they have chose this verse
ili waambie watu vile Yesu aliwaambia watu.
so they can tell people what Jesus told others.
Eske hamjui?
Don't you know that?
That is my question.
Hiyo ndio swali langu.
Hiyo ya kusema kwa mwanadamu haiwezekani,
This thing to say for humans is not possible,
kwa Yesu yote inawezekana.
but to Jesus everything is possible.
Yaani sisi sote hatujue hivyo.
So all of us, don't we know that?
Hatujue kama linaloishinda mwanadamu
Don't we know that things that is impossible to humans, to Jesus is possible?
kwa Yesu ni rahisi. Verse si mpya.
This verse here,
Tunajua sote kwamba
we all know that.
inayomshinda mwanadamu
What's impossible to humans,
Mungu anaweza.
for God is possible.
Inayomshinda mwanadamu
What's needed for humans,
Mungu anaweza.
for God is possible.
Nitaongelea sana kuhusu mlima wa Mizeituni.
I will speak mostly about the Mount of Olives.
Nitaongelea sana kuhusu huduma hii.
I will focus more upon on this service.
Swali ni kwamba, je, watu hawajajua
The question is, haven't people known
kinachotendeka hapa
what's happening here?
kwa hii miaka yote ndani ya Amerika?
So everything that's happening.
Mpaka leo watu hawajajua.
Until now, don't people know?
Na wao waulizwe
And for them to ask themselves, to say that,
kusema kwamba pale kwenye mlima wa Mizeituni, pale kwenye ile huduma Bwana anatenda kazi.
over there at Mount of Olives, over there at that service, God does work.
Mpaka tujua mpaka leo.
Until now,
Mpaka tena tuambiliwe.
we need to be taught again.
Ni kama vile Yesu aliona.
It's just the same way what Jesus saw.
Akakaza macho.
He looked.
Hawajui.
Oh, do they know?
Hata basi niwaambie, lisilowezekana kwa mwanadamu
Let me just tell them. Whatever's impossible for humans, to God is possible.
kwa Mungu linawezekana. Na kukuletea habari leo, katika mlima Mizeituni kisichowezekana kinatendeka hapa katika jina la Yesu.
So I'm telling you the news today. So in the Mount of Olives, whatever is impossible is going to happen here.
Mahali hapa tu.
Over here.
Kisichowezekana kupitia yeye kinawezekana hapa.
Whatever's impossible, whatever's possible through him, it will happen here.
Mahali hapa tu.
Because here, I don't understand.
Sielewi. Katika nchi hii tunapoishi, kupata mtumishi
To this country, where we live, to have a servant of God
anaye uwezo
who's able
kutoka kwa Mungu
to come from God,
wa kuomba,
to pray,
kiwete anatembea,
and once they pray, the disabled walk.
wa mapepo anatembea,
Those who are unable, disabled to walk, those who have problem walk.
wenye wana shida wanatembea. Mpaka leo hatujajua kama hiyo inatendeka kwenye mlima wa Mizeituni.
Until today, haven't we known that this is possible in the Mount of Olives?
Hatujajua.
Haven't we known that?
Miaka yote hii, miaka yote hii.
All these years, all these years.
Unajua kinachotusumbua ni nini?
Well, you know what's making us surprised?
Shetani hapendi tujue.
It's Satan. Satan does not want us to know.
Hapendi tujue.
He does not want us to know.
Lakini acha nikwambie, leo anataka Mungu anataka tujue.
So let me tell you, today
Mungu anataka tujue.
God wants you to know.
Mungu anataka tujue.
Today God wants you to know.
Lisiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Whatever's impossible to humans, to God is possible.
Kwenye mlima wa Mizeituni watu wanapona katika jina la Yesu.
In the Mount of Olives, people will be healed in Jesus' name.
Kwenye mlima wa Mizeituni watu wanapona.
In the Mount of Olives, people will be healed.
Nina maushuhuda, maushuhuda ya kutosha tu, na nimejaa hapa.
I also have a testimony. Testimony is enough. So you will be filled here, and people will be here.
Wengine wako hapa, wenye walikuwa wazai walizaa, wenye walikuwa viwete wanatembea, wenye walikuwa na hawaoni wanaona, na yote inatendeka kutoka kwa Yesu kupitia mlima wa Mizeituni.
And for those who are old, and they give a child. For those who are not able to walk, they walk. Those who are praying, they'll see. And everything is happening from God through in the Mount of Olives.
Acha niwaambie habari, isiyowezekana kwa Yesu,
Let me tell you a story. Whatever is possible to God, Jesus.
isiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu inawezekana.
Whatever is impossible to humans, to Jesus is possible.
Tunaweza kusema amena.
Should we say amen?
Tunaweza sema amena.
Should we say amen?
Nchi hii ni nchi ngumu sana.
This country is very difficult.
Ninashangaa katika nchi hii.
I'm very surprised about this country.
Nadhani nchi ya kwanza mapepo.
I think this is the first country full of demons.
Nadhani ni nchi ya kwanza shida.
This is the first country full of problems.
Yesu akaona hiyo.
Jesus saw that.
Yesu akaona hiyo.
Jesus saw that.
Akaona watu wangu wametoka Afrika, wamehamia Amerika, watakuwa wengi na shetani tayari amewatega huko.
He looked. Our people, they came from Africa. They went to America, and there were many. And Satan today, he wanted them over there.
Nitatuma mtumishi wangu Mama Anna akuwe mahali hapo aombee watu wapate kupona.
So I will give my servant of God, my mother, Anna, to be there to pray for them so they can be healed.
Hamjui
Hamjui.
Don't you know that?
Don't you know that?
mpaka leo, hamjui
Mpaka leo mjui.
So today, don't you know that?
Till today, don't you know that?
mpaka leo, hamjui.
Mpaka leo mjui.
So today, don't you know that?
Acha ni wa remind, it's happening here.
So let me remind you again that it's happening here.
It's happening here.
It will happen here.
Sio Mama Anna, sio yeye, sio yeye, ni Yesu kupitia mtumishi wake katika jina la Yesu.
It's not just my mother Anna. It's not her. It's not her. It's Jesus. It's Jesus through her. In Jesus' name.
Hamjui mpaka leo, hamjui.
Don't you know that? Until now, don't you know that?
Kwa sababu ingekuwa tunajua hii huduma ingekuwa hivi, ingekuwa bora kuliko hapa,
Because if we knew, all the service would not be happening like this. It will be
ingekuwa bora kuliko hapa.
better. It will be better for here.
Lakini tunafanya kutukujua, hatutaki kujua.
But it was true to us to know. We don't know.
Shetani anatufunga mahali tusijue.
Satan has blinded us.
Katika nchi ya Amerika
In this country of America,
tuna mtumishi wake na kunafanyika miujiza na watu wanapona.
there are servants of God. And there's miracles that are happening. And people be healed.
Tunaweza kusema amena?
Should we say amen?
Tunaweza kusema amena?
Should we say amen?
Hata mkatae, ni kweli.
Even if you deny, it's true.
Maushuhuda inajaa hapa hapa, zimo hapa ndani hapa hapa tu
Many testimonies are filled. Over here,
zimejaa hapa ushuhuda.
it's filled here.
Wenye walipona wanaweza, wenye walikuwa waolewi waliolewa, wenye wakula wazai wana watoto, wenye walikuwa vipofu wanaona kwa sasa.
Many of them are healed. For those who are not able, those who are not able to receive a child, those who are blind, they can see now.
Amjui, amjui.
Don't you know that? Don't you know that?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Na hapa
And here,
tuna aina ya watu mbili.
we have two things.
Munifuate vizuri.
Follow me carefully.
Hapa kwa leo
Here today,
ningetaka watu wa kufilme,
I want those who are recording to record carefully.
murekodi kabisa. Kwa sasa nataka nitume message.
Because now I'm about to deliver a message.
Na message yangu ni kusema naona hawajui.
And my message to say that, I can see they don't know.
Yesu ameniambia lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu inawezekana.
Because Jesus told me what's impossible to humans, to Jesus, to God is possible.
Na mkifilme hiyo ulimwengu mzima upate habari ya kusema kwamba kwenye mlima wa Mzeituni aliyekuwa mgonjwa anapona katika jina la Yesu.
So if you record that, all over the world will hear the news. It's to say that in the Mount of Olives, whoever was sick can be healed in Jesus' name.
Sasa wengine wanajiuliza,
So others will ask themselves, how is this servant of God in the earth?
aka kachungaji ka dunia kanatuambia mimi siyapona,
How come I'm not healed?
mimi siyapata shida,
I don't have a problem.
mimi Aisha niombea, Aisha niombea.
How would we pray for me?
Huyu mama ana wenu, mimi hajaniombea.
This mother, Anna, she has not prayed for me.
Kwa hiyo niangalie.
So she's just looking at me.
Ndio aina ya watu mbili wako hapa.
This is how those people, these kind of people are here.
Kuna wamoja wana miujiza yenye ilitendeka kupitia mtumishi wake, na wengine bado, na wote nitawaongea.
There are those who have miracles that has happened through the servant of God. And others has not happened yet. And for those who will talk about them.
Acha nikuambie, nina swali kwako.
So let me tell you, I have a question for you.
Nina swali kwako.
I have a question for you.
Acha niende pole pole.
Let me go carefully.
Acha niende pole pole.
Let me go slowly.
Mtu aligongwa na gari.
A person,
Akagongwa na gari, accident.
he was hit by a car.
Munifuate kabisa.
Just follow me carefully.
Akaumia.
He was hurt.
Mungu akamtendea miujiza,
And God did miracles.
akamponya.
And he was healed.
Huyu anafanya nini?
What does this person do?
Kama najua, anashukuru Mungu.
If they knew, they will give a testimony.
Anasema Mungu uliniponya.
They'll say, God, you have healed me, thank you.
Na hao watu tuko nao hapa, wenye walikuwa na shida, Mungu akawatendea wakapona.
And this kind of people are here. Those who had problems, and God will do miracles on them, they'll be healed.
Na wengine, hata naenda kwa mtu wa pili sasa, na yuko hapa, yeye hajapata shida yoyote, yeye hajaombewa milima mizeituni, yeye hakuna ishara ishatendeka kwake.
And others. So let me go to a second person. And that person is here. This person has not had any problems. This person has not been prayed by Mount of Olives. This person thinks has not.
Acha sasa niulize swali, mwenye aliingia kwenye ajali
So let me ask a question. For the one who went to that car accident and got healed and give a testimony, And that person who God, who has protected, do not have any problem.
na akapona na akashukuru Mungu, na mwenye Mungu alimkingia asipate hata ajali. Nani anapaswa kushukuru Mungu sana?
Who should give a good testimony?
Munijibu.
Answer me.
Mwenye alifanya ajali, Mungu akamponya, akashukuru Mungu.
That person who had a car accident and God healed him and give a testimony.
Na mwingine kama unaishi, Mungu amefanya upango, amekukingia maisha yako yote, uko sawa, ni kwa ajili ya ulinzi wa Yesu.
And the other person, if you're living, God has protected you and have protected all your life. You're good. And because of his protection.
Nani anapaswa kushukuru sana?
So who should give a most testimony?
Jibu, nataka jibu.
Answer the question.
Nani?
Who? I have not heard you.
Mmoja anasema wote, mwingine anasema
I can hear some of you are saying all.
jameni, mwenye Mungu anamkingia anapaswa kuwa wa kwanza kushukuru sana.
Listen. The one God has been protected is the one supposed to give a testimony.
Hawakuingia hata kwenye ajali.
He did not get in a car accident.
Ndio maana mko hapa ni kwa sababu mko katika upango wa Yesu Kristo.
And because you're here is because be in between the protection of God, you have not had a problem.
Ndio maana mjapata shida. Ili sisi kuamka kwetu, kulala kwetu, kutembea kwetu ni kwa rehema ya Bwana.
And us, for us to come here, to us sleeping here, for where we walk, is the protecting of God.
Ni lazima tushukuru Mungu kila siku kwa mapenzi yake, tuseme amena.
If we need to give him strength each and every time for the miracles that he's getting done for us.
Kama tunatembea ni kwa neema ya Bwana.
If we're walking, it's by the grace of God.
Hatuna ujuzi sisi.
It's not by our grace.
Sio kwamba tunasoma sana, sio kwamba tuna mali sana.
It's not because we're educated. It's not because you're wealthy.
Kuna wenye wana mali wanakufa, lakini kama sisi tungali ni kwa rehema ya Bwana.
It's not because you're wealthy. They're protected. They're dying. But us, it's by the grace of God.
Acha nikwambie siri, shetani hataki ushukuru, lakini nikwambie siri, wewe mwenye hujapata shida una mlinzi.
So let me tell you a secret. Satan does not want you to give a testimony. So let me tell you a secret. If you have not had a problem, you have a protection.
Na mlinzi ni nani?
And who's the protection?
Ni Yesu mwenyewe.
It's Jesus himself.
Ni lazima mshukuru kila siku.
The one who needs to give a testimony all the time.
Tuseme amena.
Say amen.
Ndio maana uko hapa.
That's why you're here.
Swali la pili.
The second question.
Katika nchi ya Amerika watu wote
I've came to America. All of us, all the people, we wake up because of the alarm.
tunaamka juu ya alarme. Nililala, nilipolala sasa ninaenda kukazi, alarm ikalia, ndio nikaamka.
I've slept. Once I slept, the time that I went to work, the alarm went on. And that's when I woke up.
Niwaulize, kamata alarme yako.
So let me ask you, take your alarm, take the alarm, that large one you're walking with like dead.
Kamata alarme yako ile kubwa kabisa, weka pembeni ya maiti, weka pembeni ya maiti.
Put it close to the death.
Mtu akifa muwekee alarme ilie sana,
If somebody dies, put the alarm there. So it can do the alarm aloud.
igonge sana, atamka, atamka.
So it can wake that person. Would that person wake up? Would that person wake up?
Kama tunaamka ni kwa ajili ya Yesu.
If we wake up, it's because of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Kama tunatembea ni kwa ajili ya Yesu, sio alarme.
If we're walking, it's because of Jesus Christ. It's not the alarm.
Haiwezi kuamsha maiti, inakuamsha kwa sababu una pumzi ya Yesu amekupatia na Yesu amependa uamke.
It's the one that wake up. It's the one that who wakes you up. Because you have the prayer that Jesus has given you to want you to wake up.
Ni lazima kila siku tumshukuru Bwana.
For each time we need to give glory to God.
Jina la Bwana barikiwe.
Praise God.
Saa zangu zinaenda,
So I can see our time is going.
naona wanataka nimalize,
I can see they want us to finish quickly.
na napenda kutii sana,
And I love to respect a lot.
kwa hiyo nitaruka tu haraka haraka.
So I must skip quickly.
Wengi huduma hii
Many around these services, in the Mount of Olives,
ya Mlima Mizeituni ingepashwa iwe kubwa sana
it was supposed to be big,
kuliko inavyokuwa siku ya leo.
greater than this.
Na ndio maana ninataka murekodi hii.
And that's why I want you to record this.
Nataka ulimwengu mzima upate hii habari.
I want the whole world to receive this message.
Mungu ametujalia, ametupatia mtumishi
God has given us grace. They have given us a servant of God.
mwenye atatusaidia kupitia yeye Yesu.
Through Jesus Christ, we have seen miracles.
Tunaona makuu yake, lakini shetani anatufanya tusimuone, anatufanya tusitende lolote.
But Satan, he make us to not see that. He make us to not do anything.
Lakini acha nikwambie, huduma hii inafanyika hapa ni kidogo.
So let me tell you, this service that's happening here is small.
Kama watu wote, zaidi sana wachungaji, zaidi sana wachungaji, mkikubaliana na hii huduma, panuka zaidi ya hapa.
But if all of us, especially the servant of God, especially the servant of God, if you accept this service, it will be greater than this.
Mimi naona ni madogo sana inafanyika hapa, lakini kwa nini ni kidogo?
I can see it's very small. But this is small.
Hatujui, hatukubali, hatujui, hatukubali.
We don't know. We don't accept. We do not know. We don't accept.
Wachungaji wenzangu,
Servant of God,
Mungu awatumie mtumishi wake.
may the Lord use the servant.
Hata niwaulize, hivi mama Ana ni nani?
Let me ask you, who's our mother Anna?
Mama Ana ni nani?
Who's our mother Anna?
Si mseme kwa sababu namuona hapa.
Do we all see her here?
Wamuona wanamuita mchungaji.
Some of those say our pastor.
Yaani kweli?
And it's true.
Wengine wanamuita reverend.
Others will call her reverend.
Ndio ni kweli.
And it's true.
Wengine wanamuita mchungaji mwangalizi.
Others will call Reverend what?
Hiyo ni kweli.
And that's true.
Lakini hujafikia ukisema yoyote.
But if you say it all, that's why we don't support that service.
Ndio maana hatusapoti hii huduma. Tunaona mtumishi wa Mungu kama mchungaji wa kawaida, kama reverend wa kawaida.
We will see the servant of God as a regular servant of God, like a regular servant of God.
Na hata na yeye mchungaji ajue hivi, ajui.
But herself, she don't know that. She don't know.
Ninasema mbele yake, ajui.
I'm speaking in front of her. She do not know.
Anajua ni mchungaji, mchungaji mwangalizi, Reverend Anna, Reverend Anna.
She knows that she's a pastor. She's just a pastor who watches out. Reverend Anna, whatever she will say, is that true as a reverend?
Lakini hata nikwambie huyu mama ni mchungaji kweli, ni reverend kweli, lakini jina lake kabisa ni nabii.
Is that true? But the word, her name is a prophet.
Ni nabii.
The true word is a prophet.
Ni nabii.
She's a prophet.
Ni nabii.
She's a prophet.
Wengi hawajui na wataki kujua, na wataki kujua.
No, don't you know? And we need to know. And it's a time to know.
Lakini acha nikwambie, mkijua kazi inatendeka kwenye mlima wa Mizeituni itasonga mbele.
But let me tell you, do you know the miracle that's happening here? And the Mount of Olives, it will go, it will move forward.
Na hii kazi si kwa faida yake.
This work is not by its own benefit.
Si kwa faida yake.
It's not by its own benefit. No.
Wale watu walishapona hapa ni faida yake.
But people have been healed. Is it its own benefit?
Hata hawajui.
They don't even know.
Hawajui.
They don't know.
Hawajui hata wanatoka wapi.
They don't know what's coming from.
Lakini kwa neema ya Bwana
But this service, that's why they're healing.
ndio maana wanapona. Tukijua hii huduma vile ilivyo itaenda mbele.
If we do the mirror,
Tukijua vile huduma ilivyo
if we know how the service is, it will continue forward.
itaenda mbele.
It will continue forward.
Mlima Mizeituni ni nini?
What's the Mount of Olives?
Watu wanaweza kusema ni kanisa.
Others will say it's a church.
Ni kweli.
And it's true.
Ni kweli.
And it's true.
Lakini huduma inavyoendelea hapa si kanisa tu.
But the way the service is continuing, it's not just a regular service.
Mimi ni mchungaji.
I am a pastor.
Naongoza kanisa.
I lead the church.
Lakini sina huduma ya unabii.
But it's not as prophet kind. No, I don't have that.
Sina hiyo.
I don't have that.
Akagawanya magharama.
It needs to prepare.
Mungu akagawanya magharama.
God gave her different gifts.
Kila mtu ana kazi yake.
Everybody have their own talent.
Yeye huyu si mchungaji peke yake, ni nabii.
Her, herself, she's not just a pastor. She's a prophet.
Ni nabii.
She's a prophet.
Hata nikwambie kazi ya nabii.
Let me tell you, the pastors, they are here.
Wachungaji wanapatikana hapa. Wa reverend wanapatikana ndani.
The reverends, they're here.
Maskofu wanapatikana ndani.
All the bishops also here.
Sasa hii huduma tunaona ni kanisa tu, kanisa tu.
So for that service, we said that it's church of the church.
Si kanisa peke yake, hapana.
It's not just a church itself.
Kwa sababu hapa wachungaji wanapaswa kujaa, waskofu wanapaswa kujaa.
Because here, the pastor is supposed to be filled. The bishop's supposed to be filled.
Kwa sababu hapa kunatendeka unabii.
Here, there's a prophet.
Zaidi ya uchungaji, mama ni nabii.
Greater than the pastor, our mother is a prophet.
Na tukijua kazi yake, huduma ya Bwana itaenda mbele.
And through her work, the work of God, it will continue forward.
Jina la Bwana barikiwe. Hatujui.
We don't know.
Hatujui.
We do not know.
Na tutaki kujua.
And we don't know.
Na kila hata nikwambie,
Let me tell you,
wengine wanafikiria wakifanya sana kazi ya mlima Mizeituni
others, they may think of, if they do a lot of work at the Mount of Olives, they'll be raising her up.
wanampandisha mama Anna, atajiona,
Oh, she will be prominent.
watoto wake watakuwa sawa, sisi tulikuwa kwa ajili yake.
Our children will be fine. We came here because of her. No, we don't care.
Hatujali. Lakini acha nikwambie mfano ya mwisho.
But let me tell you a last story. A builder can build a house, can build a house.
Mjenzi anajenga nyumba. Anajenga nyumba. Na anapojenga nyumba anataka kumaliza, anapiga hiyo mabati kule juu.
And whenever they build a house, they're about to finish. They will build until the roof.
Na anapojenga kule juu, kuna wakati mwingine anaomba misumari.
Once they build the roof, there's other time, they'll start asking for the tools.
Na anapoomba misumari, ataomba mtu mwenye kuwa chini.
Once they ask for nail, they will ask someone who's down.
Ataomba mtu mwenye kuwa chini.
They'll ask someone who's down.
Anasema hivi, baba, pale chini nipatie misumari.
They will say this, Father, look over there, down there. Give me the nail.
Nipatie misumari.
Give me the nail.
Sasa nakamata hii kama mfano wa msumari, kama bwate ya misumari.
So, and then I will throw this. So to see if there's nail. Like to have a nail.
Acha niulize, ninapompatia misumari kule juu, nitakaa chini?
So let me ask, if I give the nail up there, will I sit down?
Nitakaa chini?
Will I sit down?
Itaomba nipande.
It will need for me to climb.
Itaomba nipande.
It will need for me to climb.
Ninyanyue kabisa.
To be raised up. To be raised up until I reach where they are person is.
Nipandishe kabisa mpaka kufikia kwenye yuko. Ila kamate misumari apige ile kazi.
So in order to give the nail, to do the work.
Sasa mlima Mizeituni, Mama Anna ni msumari, ni misumari.
So in the Mount of Olives, our mother Anna, she's the nail. She's the nail.
Mungu yuko juu.
God is higher.
Mungu yuko, Yesu yuko juu.
God is higher. Jesus is higher.
Anamhitaji umuinue, umuinue.
He needed to raise her up, to raise her up, to give us the tell.
Hata nikupatie siri, unapomuinua Mama Anna, na wewe utabaki chini, na wewe utapanda juu.
Once you raise her up, you cannot stay seated. You need to raise
Na wewe pia unainuka.
You also be raised.
Na wewe pia unainuka.
They also be raised. You won't stay seated.
Hautakaa chini. Jameni, wanaanza niambia saa.
Guys, they start telling me.
Acha niache niwaambie.
So let me tell you, I'm not peaceful.
Mimi ninakosa amani sana na hiyo huduma. Anapotembea mama Ana, ananiita coordinateur.
Whenever she walks, she will call me.
Siko coordinateur.
I'm not a coordinator.
Ah, si coordinateur.
I'm not a coordinator.
Napokwenda naye, mimi ni shemasi.
Whenever I'm walking with her, I am a shemish.
Mimi ni shemasi.
A Nisha. Nisha. Usher.
Napanguza hata kiatu yake.
I wipe her feet.
Napanguza hata kiatu yake.
I wipe her shoes.
Namfungulia gari.
And then her coat.
Namfungulia gari.
And then I open the door.
Apate kuingia vizuri.
So she can get in nicely.
Afanye kazi ya Bwana.
So she can do the work of God.
Anapokosa nguo ya kuvaa, naambia watu, tafuta mtumishi wa Mungu nguo avae.
With the clothes that she's wearing, she'll tell people, search for the servant of God. So close to so she can wear.
Acha nikwambie, sikubali kuwa coordinateur.
So let me tell you, I don't accept to be an usher.
Sikubali kuwa coordinateur hapana.
I don't accept to be an usher.
Nakubali kuwa boy wake, kuwa shemasi wake, kwa mtu wa chini sana.
I accept to be his servant, to be his servant. So somebody who's humble.
Na siri yangu ni kwamba kuna siku Yesu ataninua na mimi katika jina la Yesu.
And from my person is that there's a day that I'll be also be raised in Jesus' name.
Yesu ataninua na mimi.
God, Jesus will raise me.
Na hapa gharama zote zimejaa.
And here, all the talents are filled.
Angalia Amerika vile ilivyo.
So look how it is.
Angalia vile Amerika ilivyo.
Look the way America is.
Tuhesabu hapa.
Let us count.
Wamama na wababa.
Mothers and fathers.
Wanani ndio wengi?
How many of them are more?
Mniambie.
Tell me.
Mhesabu tu huko.
Just count.
Kati ya mama na wababa, wanani ndio wengi?
Between mothers and fathers, who are more?
Tunaelekea wapi?
Where are we heading to?
Wa mitume wa Yesu, mlikuwa mama wangapi?
The servant of God. How many were there?
Mlikuwa mama wangapi?
How many of them?
Wanafunzi wa Yesu kwa mama wangapi?
The disciples, how many were they?
Hata mmoja.
Even one.
Kwa hiyo nataka niseme, wamama wote, Mungu awabariki katika jina la Yesu.
So I wanted to say that our mothers, you have a blessing from Jesus' name.
Katika nchi ya Amerika.
In the country of America.
Hii huduma inapaswa kushimikwa nguvu ili iende mbele.
It is a work of God. We need to be from strength in order to move forward.
Ombi kwa wababa.
Especially for the fathers.
Ombi kwa wababa.
We need prayers for the fathers.
Jameni,
Guys,
tusukume huduma ya Bwana jameni.
let's thank God.
Tusukume huduma ya Bwana.
Let us move forward the work of God.
Watu wote walishapona hapa.
All of us has been healed here.
Bila hii huduma, wengine wangekuwa wasazi.
Without this work, others will still be others will be crazy by today.
Wengine wangekuwa wasazi kwa siku ya leo. Wengine wangekuwa wasazi siku ya leo.
Others will be crazy by today.
Kupitia huduma ya Bwana ametuma kwetu,
But the way we have been sent to, they have been healed.
walipona. Walipona.
They were healed.
Na tunataka hii huduma
And we need this work to help us.
itusaidie jamani. Si kusaidia mama Ana.
Not just to help her.
Mungu alishamtuma tayari.
God has already sent her.
Tuisupport ili kazi ya Bwana iende mbele.
She's there supporting. So the work of God can continue.
Maverse nilikuwa nayo nyingi tu ya kusoma kulingana na muda na heshimu.
I had a lot to say about the time I respect.
Mungu awabariki wote katika jina la Yesu.
May the Lord bless you all.
So we continue to say, Amen.